Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Nimekijua pale pale.
Kwanza ni wapongeze sana Safari pamoja na TBL kwa programu hii ya kuinua vipaji. Ni programu nzuri. Msuva nafikiri anaweza akawa na story kubwa zaidi katika maisha yake. Nakumbuka na siku ulikuwa sijui ni Chamazi, ulipata dhoruba, mashabiki wengi wakawa wanakuongelea vibaya, wanakuongelea vibaya na maneno makali.
No, Taifa ilikuwa ni Taifa.
Ilikuwa Taifa ile.
Ilikuwa ni Taifa.
Nakumbuka ulilia ile. Kwa maana yake safari hii ya football ina jasho, ina machozi, wakati fulani unatoka hata damu kwa lengo la kufikia ndoto zako. Kwa hiyo inawezekana leo kijana ambaye tunamfuata Mwanza akaja akawa Simon Msuva wa baadaye, anaweza akaja akawa mchezaji mwingine mkubwa hapa Tanzania kupitia mashindano haya. Inaweza ikawa platform nzuri pia kwa kijana yote ambaye hakuwahi kufikiria. Maisha ni safari, na kutoka Mwanza kuja Dar inaweza ikawa safari nyingine ya kuanzia safari ya mchezaji yote kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo wale wote ambao wako Mwanza, natarajia kuona wakijitokeza kwa wingi na mikoa mingine ambayo tutakwenda na timu mbalimbali ambazo nimesikia zimetolewa hii, watu wajitokeze kwa ajili ya kujisajili. Huwezi jua, kuna mtu anaitwa Wilfred Ndidi, ndio Kumwembe utanikumbusha.
Yeah.
Ndidi kwenye academy aliyokuwa ametokea ilikuwa ni academy tu kamtaani, kalisajiliwa kwenye mashindano fulani hivi madogo huko kwa Nigeria. Akatokea scout mmoja kutoka Belgium, akatokea Msuva na wa Belgium. Akamwona Wilfred Ndidi akiwa hajacheza ligi kuu Nigeria, hajacheza mashindano yote, akachukuliwa akapelekwa Belgium, klabu ya KRC Genk. Ile klabu ilikuja ikapata zile commissions zinaitwa zile, utanisaidia ndio nishasahau, zile considerations za CAF, za FIFA. Ile academy ilikuja kupata almost kama bilioni 10 za Kitanzania. Yaani kamtaani tu, academy kamtaani walimchukua Wilfred Ndidi wakaja akapata pesa. Kwa hiyo huenda ka academy kako kama Tombo kawapi kawapi ukakachukulia poa, kumbe kakasajili katika mashindano haya. Msuva akamwona mtoto pale akamchukua, na baadaye ikatoka zile commissions za FIFA na ukabadilisha maisha. Kwa hiyo niombe sana hasa watu wa Mwanza, mashabiki wa Yanga na wale ambao wana kisununu sasa hivi pia njooni mjifariji na safari. Huwezi jua safari kashusha hasira ambayo nayo. Karibuni sana.